Na mtazamaji wa TV yako kama unaweza kutazama sasa hivi tupo katika tawi la Tegeta Kibaoni, na unavyotazama hapa ni ndani ya ofisi zenyewe kabisa kutokea hapa Tegeta, na unavyowaona hapa sasa hivi ni viongozi na wanachama wa tawi hili hapa, na leo katika kuadhimisha siku ya Ramadhani wameamua kujumuika na kujaribu kutoa katika jamii, kwa maana ya kujaribu kuelimisha jamii. Wameamua kwenda kwa wananchi kwa ajili ya kuunga na kuweza kuikomboa jamii ya wananchi wenzao kama vile ambavyo msemo wao wanavyosema. Na hapa ukiangalia nyuso zao na sura zao, ukiangalia kabisa ni watu ambao wamezamilia kile ambacho wanaenda kukifanya.
Habari ya Kwaresma. Nani ambaye hajafunga? Tumjue kabisa. Anyoshe vidole, kobe la mchana anyoshe tumuone. Wote hao hamjafunga jamani, kwa nini?
Leo mfungue.
Eh? Ah, huko nyuma ambao walikuwa wafungi tuwajue.
Ndugu wageni wetu, tuna furaha iliyoje kuona tumejumuika wote siku ya leo mahali hapa, makao ya kulelea watoto yatima Mwandaliwa. Tuna furaha sana. Kabla hata sijaomba mjitambulishe, naona kama ninapata picha fulani. Watoto, naomba makofi matatu kwa ajili ya wageni wetu. Basi nichukue fursa hii kusema karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Lakini kabla sijaendelea na jambo lolote, naomba nichukue fursa hii na nilete kwenu kwa ajili ya utambulisho na baadaye tuendelee na ratiba yetu. Asanteni sana.
Hongereni kwa kufunga. Hongereni pia kwa masomo. Naomba nijitambulishe kwenu, alafu pia niwatambulishe wazazi ambao tumekuja nao ambao ni wazazi wenu. Sawa? Kwa jina naitwa Mohamed Mbaruku, mwenyekiti wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni. Wazazi wenu waliokuja mbele yenu hao ni mashabiki na wanachama wa Yanga maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wageni na wazazi wenu ambao wamekuja hapa, kwa kifupi ni viongozi wa Yanga kwa tawi la Tegeta Kibaoni. Lakini kipekee kabisa, kabla sijaendelea, naomba niwape taarifa moja ambayo sio nzuri sana, pengine labda wengi hamuifahamu, lakini pia ningeomba watoto wazuri na nyinyi pia msimame. Wana familia ya Yanga, kwa bahati mbaya siku ya leo tumepatwa na msiba wa kiongozi mmoja wa Yanga ambaye alikuwa anadumu kwenye uongozi wa timu ya wanawake Yanga Princess. Amefariki leo asubuhi, anaitwa ndugu Viki, maeneo ya Manzese, mwanachama wa tawi la Manzese.
Tunategemea kesho tutamsafirisha kuelekea Morogoro kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo tuna msiba wa mzazi wenu mmoja, lakini sawa, hiyo haina shida, imepita. Kipekee tumeona wazazi walioko mbele yenu pamoja na mimi tuje tuwatembelee kwa ajili ya kushare sikukuu ya Idi. Tumekuja na zawadi zenu hizo hapo ambazo zipo kwenye bahasha na zingine ziko hapo na zingine jana tulikuwa tumezitanguliza mkurugenzi pamoja na mratibu wa kituo na anafahamu, ili angalau kupitia watoto mmefurahi, mmeshiba. Kwa hiyo tunaomba hicho kidogo tulicholeta mpokee kwa ajili ya wanayanga wote. Lakini jibu jambo jingine ambalo tumekuja nalo baada ya hapo, kabla wazazi wengine hawajaongea, tumekuja kuwaomba tufanye dua ya pamoja ya kuiombea timu yetu ya Yanga Afrika. Kesho tuna mchezo wa kimataifa, tuko kule Nigeria na mechi hiyo itachezwa kuanzia saa 10. Kwa hiyo kama viongozi wakuu wa klabu ya Yanga walivyoongea kwamba mashabiki wa Yanga, wanachama na wananchi wote kwa ujumla, tuiombee timu yetu ili iweze kupata matokeo, na naamini inshallah kwa dua zenu nyinyi watoto ambaye Mwenyezi Mungu hamjamkosea, naamini Mungu ataipokea dua yenu na Yanga tutapata ushindi kesho tarehe 30 pia. Baada ya kuongea maneno hayo, nitaomba tushangilie kidogo au tuipongeze Yanga na hiyo itashinda. Baada ya hapo nitakaribisha wazazi kama watatu waweze kuzungumza na nyinyi. Yanga oye! Bado sijasikia. Yanga oye! Bayele oye! Bayele oye! Asante.
Marhaba, habari ya masomo, mnaendeleaje? Afya zenu? Haya, sisi ni wazazi wenu kutoka klabu ya Yanga. Tumekuja kuwasalimia, tumekuja kuwaona watoto wetu, japo tuweze kuwapa mahitaji mbalimbali madogo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, ambayo tumefanikiwa au ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia siku ya leo ili tuje tujumuike na nyinyi. Tunawapenda sana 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 watoto wazuri, msijisikie vibaya. Klabu ya Yanga tuko wengi sana sana sana, lakini sisi ni tawi la kutoka Tegeta na mimi ni mama yenu, naitwa Salma Kada, nipo ndani ya tawi la Tegeta, ndo mwekezaji wenu pale. Karibuni sana na nyie mkitaka nije niwasajili pale mwe wana Yanga, karibuni sana sana. Karibuni. Hata ukiwa mtoto mdogo tu unaruhusiwa kuja kujiandikisha pale kuwa mwana Yanga, sawa eh? Karibuni sana, kadi mtapewa, jezi mtapewa, kila kitu mtapewa. Nawapenda sana sana sana. Tunaomba pia mkazane sana kusoma, sawa watoto wazuri eh? Mumuombe sana Mungu, hakuna kitu ambacho unaweza kufanya bila elimu. Kwa hiyo kazaneni kusoma sana, sawa? Ndio maana hata sisi leo tumejaliwa kuja kufanyeje? Kuwaona nyinyi watoto wazuri. Karibuni sana. Likizo mkifunga, siku nyingine mje mtutembelee kwenye tawi letu la Tegeta Kibaoni.
Kitu kikubwa mimi ninachosisitiza, mpende shule, pia mpende kumtumikia Mwenyezi Mungu, sawa eh? Pia muwe na adabu, sawa eh? Sisi wazazi wenu tutaendelea kuwaombea, Mungu atawasaidia na mtaweza kufanikiwa, sawa eh?
Ya Idi Mbaraka. Sisi ni Wanayanga, tumekuja kuwasalimieni watoto wetu wazuri na tunawapenda sana. Karibuni kwenye Yanga, tushirikiane kwa pamoja, tutazidi kuwa pamoja. Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Ramadhani Mohamed, ni katibu wa tawi la Tegeta Kibaoni. Hao waliotoka hapa ni viongozi wenzangu na waliokuja nao hapa ni viongozi wenzangu, ni wanachama wenzangu. Tumependa kutembelea kituo hiki. Inawezekana ikawa ni mara yetu ya kwanza, lakini kwa mimi nimeguswa, naweza tukaja tena awamu nyingine kuwatembelea, kwa sababu ni desturi yetu na mila ya Wanayanga wote, ni kama kanuni na katiba na sheria na miongozo kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, watu wasiojiweza, Kwa sababu wote ni kwa ajili yetu sisi, na nyinyi watoto wetu mnatuhusu kwa kila hali na mali, iwe tunacho iwe hatuna, lakini inabidi tuwajali. Kwa hiyo tulichojaliwa hiki leo, tuna imani tutakuja tena na kingine zaidi ya hiki.
Makao ya watoto yatima Mwandaliwa na uongozi kwa ujumla, tunafarijika sana kuona kwamba tumepokea zawadi kwa ajili ya watoto tunaoishi nao, lakini inaonyesha alama kubwa sana kwa upendo, hususan kwa klabu ya Young Africans pamoja na mashabiki zake. Kwa kujitoa na kupata nafasi ya kuja kutembea na kuongea na watoto wetu, lakini zaidi tunazidi kuwaombea, hasa kesho mnapoenda kwenye ushindani. Tunaamini Mwenyezi Mungu anaona, na kupitia matendo yenu haya ya huruma, naamini Mungu ataendelea kuisaidia klabu yetu na hatimaye ikaendelea kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo tunaomba watoto, dua zenu mtuiombee timu yetu ili iweze kupata ushindi, ili tuendelee kufurahi, tuendelee kutabasamu kama kawaida yetu Yanga. Au vipi?
Safi.
Yanga oye! Oye! Tunawapenda sana sana, sisi ni wazazi wenu, sisi ni walezi wenu. Msijisikie upweke kwa sababu mko sehemu hii mkajisikia labda mmetengwa. Kuweni na amani, mama zenu tupo, baba zenu tupo. Chochote tutakachokipata tutashirikiana na nyinyi kwa namna yoyote, kwa hali yoyote.